Magufuli ametoa tamko la kuanza utekelezwaji wa ahadi yake ya elimu bure kuanzia shule za awali hadi kidato cha nne ifikapo mwezi Januari mwakani, ili kujua ni kwa kiasi gani ahadi inaweza kutekelezeka katika kipindi kifupi. Faraja Sendegea amezungumza na mchambuzi wa masuala ya elimu nchini ambaye ni meneja utafiti na sera wa shirika la Haki Elimu, Godfrey Bonaventura, na kwanza amemuuliza kusitishwa kwa safari za nje za watendaji wakuu wa serikalini unaweza kuwa mkakati wa kujibu mahitaji haya ya elimu bure.
Kuchunguza vitabu vya bajeti kwa kasma zote ambazo mimi nimekuwa nazifanyia kazi kwa muda mrefu sana, kuna matumizi ambayo hayana tija. Kila kasma ya kila wizara zina fedha nyingi sana ambazo zimebainisha safari za nje. Sasa fedha hizi ukizifanyia mahesabu, sijapiga mahesabu sahihi, tunaweza tukajikuta tunapata billions za fedha taslimu za Tanzania ambazo zinaweza zikatusaidia kuweza kutatua baadhi ya changamoto ambazo ziko. Kwa mfano sasa hivi unakuta kwamba tuna changamoto ya wanafunzi kukaa chini. Wanafunzi hawana madawati. Takriban wanafunzi milioni 4.5 wanakaa chini. Sasa milioni 4.5 kukaa chini, tunahitaji madawati milioni 1.5. Sasa tukisema tutafute mbao zetu, na amesema manunuzi sasa hivi yatasimamiwa, bei hazitakuwa juu, tunaweza tukapata dawati la shilingi 60,000 mpaka 70. Sasa kwa madawati milioni 1.5 tunahitaji kama bilioni 90 mpaka bilioni 100, 100, 110 kufanya tatizo la madawati liwe historia. Na kama tutanunua madawati ya mninga, madawati ya mbao ya mkongo na yakasimamiwa yakatengenezwa vizuri, kama ni msumari basi inchi 3 mpaka inchi 4, haya madawati yanaweza kukaa miaka 10 mpaka miaka 15. Kuna kipindi mimi nishawahi kufanya uchambuzi, nikaangalia tu kasma ya wizara fulani, nikakuta wametenga vehicle maintenance, gharama za matengenezo za magari, nikakuta kwamba kuna takriban ya bilioni 5 ziko pale. Sasa ni vehicle maintenance, na ukiangalia zile gharama kwa kipindi kile, nakumbuka ilikuwa mwaka 2009 na 10, tungeweza kununua magari mapya takriban 20, na kipindi hicho wizara ilikuwa ina magari 16 tu. Sasa utaangalia fedha inatengwa kwa ajili ya matengenezo ni nyingi kuliko ambayo ingeweza kununua magari mapya.
Baadhi ya watu wamekuwa na mashaka kwamba elimu hii bure itafichwa kwenye hii michango michango ambayo tumekuwa tukiishuhudia katika shule zetu, michango isiyo ya lazima. Unadhani ni kwa kiasi gani hii kero pia inaweza ikaondoka katika kauli hii ya elimu bure?
Leta tafsiri sahihi ya maana ya elimu bure, inabidi kuondoa michango ambayo imekuwa ni sumbufu kwa wazazi. Na ili kuweza kulitekeleza hili, kuna mambo kama mawili matatu yanapaswa kufanyika. Cha kwanza, ruzuku ya mwanafunzi inapaswa kuwa shilingi 10,000. Kwanza imekuwa haifiki yote kama ambavyo imekuwa inatakiwa. Imekuwa inafika shilingi 4,000 mpaka shilingi 5,000, 6,000 kwa kila mwanafunzi. Sasa hata kama tutaitoa yote ifike shilingi 10,000, bado hii imepitwa na wakati, kwa sababu vitabu vimepanda bei, gharama zimepanda bei. Hii shilingi 10,000 kwa kila mwanafunzi ilianza kutumika miaka 2002, 2003, 2004. Kwa hiyo ni miaka mingi sana imepita, takriban miaka 10 na sasa hivi mfumuko wa bei uko juu na gharama za maisha zimepanda. Kwa hiyo inahitaji pia tuweze kuiongeza iweze kufika shilingi 20,000. Na ikifika shilingi 20,000 kwa wanafunzi milioni 8, maana yake tunahitaji bilioni 160. Sasa bilioni 160 kwa nchi kama Tanzania yenye bajeti ya trilioni 3.8 kwenye sekta ya elimu pekee, sio fedha nyingi kivile kwa kuhusisha na misamaha ya kodi ambayo takriban trilioni 1.4 mpaka 5. Sasa fedha hii ikitolewa yote kwa shilingi 20,000 kila mwanafunzi, kwa hizo zote na zikafika shuleni na zikatumika ipasavyo, ndio tunaweza tukaondoa ile dhana ya kwamba michango yote imeondolewa, na ndio tunapata tafsiri sahihi ya elimu kwa bure. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona hili swala linawezekana, na ndio maana linatakiwa lianze utekelezaji siku takriban 30 tu baada ya yeye kuwa ameingia Ikulu.
Kwa mtazamo wako, ni kitu gani ambacho nadhani kilikuwa kikishindikana haya kufanyika katika kipindi cha nyuma?
Kitu kikubwa ilikuwa ni uwajibikaji na viongozi wote ambao walikuwa wanakaa kwenye madaraka kuwa na ile maana halisi ya kiongozi. Kiongozi ambaye mimi ninavyoelewa ni kwamba ni mtu yuko niaba ya wengine kwa ajili ya kuwasaidia, kuwaongoza, kutatua changamoto zao. Sasa kama imekuwa ni kilio cha muda mrefu, hizi fedha zinazopotea, ni kwamba ni swala la uwajibikaji tu, kwa sababu tunasamehe makampuni mangapi kutokulipa kodi na faida yake ni nini kwa jamii. Lakini kama tukisema hizo fedha tuzikusanye na hizo fedha ziingie kwenye kusomesha wanafunzi elimu ya msingi, elimu ya sekondari na hata ikiwezekana elimu ya vyuo vikuu, tunaweza tukawa na faida nyingi zaidi tofauti na tunaposamehe misamaha ya kodi sasa hivi.